Kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Na tunaanza na taarifa kuwa wakulima wa kahawa nchini wana matumaini ya ongezeko la mapato kufuatia muungano wa Kenya na Colombia kukubaliana kuimarisha kilimo hiki. Wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la kitaifa la kahawa Francis Ngone, wamesema kuwa serikali imeweka mikakati ya kupambana na madalali ambao wanajinufaisha na biashara ya kahawa. Naye mkurugenzi wa CRI Elijah Gichuru alieleza kuwa muungano wa Kenya na Colombia utaleta ujuzi wa njia mpya ya kufanya kilimo cha kahawa.
In June, while the DP was reopening the Nairobi Coffee Exchange, he expressed the need or the wish of the government is to bring back the sector to where it is. He even told us as farmers to be aware that the problem ahead is not that simple. We know whom we are fighting with. Since that moment, the new dispensation came into force of cartels moving aside and letting the farmers now do their own selling of coffee. Things changed. And this has brought a lot of challenges.
Tunajua kwa ukuzaji tuseme wa kahawa, hali yao iko tofauti kidogo na yetu. Vile wengi wao wajua wametoka historia ya Kihispaniola ama Kihispania na sisi ni Kiingereza. Kwa hivyo hata utumiaji wa kahawa na vile tuliweza kupatiwa kahawa tukuze, tuuze na soko gani, kuna tutofauti ambazo tunaweza weka pamoja ndio tutue varieties ama aina za kahawa zile ambazo zinalingana na zile soko tuko nazo.
Na polisi katika mji wa